Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kakangu katangulia kuongelea masala ya tabia njema, na mwenye macho haambiwi tazama, na saa hii tuko hapa tumeketi tuongea na linatudhihirikia moja katika tabia njema, nalo ni jambo la Sheikh mkongwe, Sheikh maarufu wa kimataifa, kuweza kuketi chini kusikiliza wanawe. Hatujazoea kwetu Kenya shekhe mkubwa aketi chini asikilize wanafunzi, lakini walillahi alhamdu, sisi tuongelea tabia njema na lile tunaloliongea shekhe wetu kalifanya kimatendo, kwa yeye kuja na sisi na kuketi chini kuyasikia yale tunayoyaongea. Hiyo pia ni katika tabia njema. Tukiongelea tabia njema, kichwa cha mada kimeitwa kwamba dini yako ni tabia njema. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema ad-dinu kulluhu khuluq, faman zada alayka fil khuluqi faqad zada alayka fid din, la sumuwa fi ad-dini illa bil khuluq. Dini yote ni tabia njema. Aliyokuzidi kwa tabia njema amekuzidi kwa dini. Hauwezi pata daraja ya juu isipokuwa ukiwa na tabia njema. Tumekariri tabia njema. Ni nini maana tabia njema? Hii ndio swali la kujiuliza, ni nini maana ya tabia njema? Abdullah ibn Mubarak anasema tabia njema ni mambo matatu. Mambo matatu, yasikieni vizuri. Asema kafful adha wa talaqatul wajhi wa badhlun nada. Mambo haya matatu ni kujizuia kutomuudhi mwenzako na kuwa na uso wa bashasha na tabasamu na kuwa mkarimu mwenye kutoa. Ukiwa na haya matatu utakuwa umekusanya yote katika tabia njema. Kwanza ujizuie usimuudhi mwenzako kupitia moyo wako, usimuudhi mwenzako kupitia ulimi wako, usimuudhi mwenzako kupitia kiwiliwili chako. Ustadh, ni namna gani mtu anamuudhi mwenziwe kupitia moyo wake? Sisi tuwaudhi wenzetu kupitia moyo wetu pale tunapowadhania maovu wenzetu. Sasa hivi tuko katika dunia, kila mmoja yeye ndo ametakasika, kila mmoja anamdhania mwenzake mabaya. Likidhihiri jambo kwa mtu, kila mmoja ashafasiri kwa namna anayoielewa yeye, kwa njia anayoifahamu yeye. Tusiekeane dhana mbaya. Siku moja Sheikh Abdul Qadir, ndugu yake ama kakake Sheikh Nurdin Kishki, ilikuwa akinisomesha, akanambia, Muhammad, niko na swali nikuulize. Kuna mtu mmoja barabarani ameonekana yuwala, ankutana na mwenzie, na ule mwenzake amemuona huyu yuwala, na ni Ramadhani. Wakafika mahali wakaulizwa, nyi mumfunga? Yule aliyomuona mwenzake yuwala amesema mimi nimefunga, na huyo aliyokuwa kila ameulizwa mfunga, akasema ndio nimefunga. Yule akasema la, huyu ni kobe, huyu hajafunga. Kwa hiyo akaniuliza swali, je, huyu aliyemuita mwenzake hajafunga amedanganya ama amesema ukweli? Ama huyu aliyedai kwamba amefunga wakati kaonekana yuwala amedanganya ama amesema ukweli?
Nikasema bila shaka ukweli ni kuwa ameonekana yuwala na aliyekula hajafunga. Akanambia huyu aliyomwona mwenzake yuwala ilikuwa yotakiwa amuulize kabla hajamhukumu. Kumbe uhalisia wa mambo ni kuwa yule aliyokula hakula kukusudia mimi nala, amekula kwa kuwa amesahau kwamba amefunga. Na mtu ikiwa amesahau kwamba amefunga, akikumbuka mimi nimefunga, baada ya kula ukimuuliza amefunga, yatakiwa kujibuje? Akujibu ndio nimefunga, ama kujibu mimi nikobe? Takiwa kujibu mimi nimefunga, kwa sababu asili yake amekula yeye kwa kuwa amesahau. Lakini na huyu aliyomuona mwenzake yuwala amemdhania vibaya, akakimbilia kumhukumu kabla hajamuuliza. Wallahi Waislamu, Qur'an ni tamu. Tukisoma Qur'an tutapambaukiwa na mambo mengi. Angalieni Musa alayhi salatu wassalam. Siku zote ukiwa wewe waona jambo, wana dhana mbaya na wakimbilia kuhukumu, hauwezi toa hukumu sahihi. Musa nabii wa Allah anamuona Khidri yapasua lile boti, alimwambiaje? Akharaktaha litughriqa ahlaha, hivi wewe tumepewa lifti, kisha baadaye badala ya kuonesha shukurani kukihifadhi kitu kilichotusaidia, wewe ndo wakizidi kukitia dosari na kukipasua. Kisha akamhukumia lengo lako la kupasua hii meli litughrika ahlaha, wenye meli wapate kuangamia na hii bahari. Lakini kumbe aliwania kutoa hukumu kabla hajajua malengo, maskini. Akaambiwa wa amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kuna faida mbili katika hii aya. Faida ya kwanza, Khidri ametufundisha kwamba siku zote ni bora utekeleze jambo lilio na dhara dogo ili kuhifadhika na jambo lilio na dhara kubwa. Kuna dhara dogo lipi na kuna dhara kubwa lipi? Maskini kurekebisha dosari liliyoko ndani ya meli ni wepesi kwake kuliko kutafuta meli nyingine. Ama ile boti ilikuwa kuna mfalme ambao kwamba yuaja, kila boti ambalo kwamba ataliona zuri halina dosari yalichukua kwa nguvu. Lau Khidri hangetia dosari lile boti akalipasua mahali na kujitoboa, yule mfalme akaliona boti limekamilika ni zuri, wangepata dhara kubwa. Nyinyi lifti hamungekamilisha safari yenu, na hawa boti hawangebakia tena nalo, wangepokonywa na mfalme. Sasa niache wapokonywe ama nifanye ujanja wasipokonywe, lakini watakapoenda watajua ili tatizo dogo watalitatuaje. Fa in tazahama adadul mafasidi yurtakabu al-adna min al-mafasidi. Siku zote yakizozana mawili ambao kwamba yana madhara, utangulizwa lile lenye dhara dogo na liachwe lile lenye dhara kubwa. Faida ya kwanza hiyo. Faida ya pili, sisi tutaongelea tabia njema, si ndio? Angalia Khidri vile amekuwa na tabia njema. Mwisho alimwambia Musa, dhalika ta'wilu ma lam tastati' alayhi sabra. Hii ni wahi kutoka kwa Allah. Wama fa'altuhu an amri, sijafanya mimi kwa kichwa changu tu, ni Allah ameniletea wahi kaniamrisha hivyo. Sasa ilikuwa usahihi na usawa aseme fa arada rabbuka an aibaha, Mola wako ameniamrisha niitie dosari meli. Lakini angalieni tabia njema, akaona si adabu anasibishe uharibifu kwamba ameamrishwa na Allah, akanasibisha uharibifu kwamba yeye kafanya. Fa aradtu an aibaha, mimi ndo nikataka kuitia dosari. Lakini lilipokuja jambo zuri la kujenga ukuta wa wale mayatima, hakusema fa aradtu. Wa amma aljidaru fakana lighulamaini Yatimaini fil madina wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma. Hii ndio adabu tunaongelea, ni watu wawe na tabia njema. Kwa hiyo kwanza ujiziwie wewe moyo wako, usimdhanie mwenzako vibaya, usimwekee chuki mwenzio, mwekee dhana njema. Huenda kabla haujaketi na mtu kumuelewa kwa nini jambo hili kalifanya, bila shaka utamuona yule mtu ni muovu, ujione wewe ni malaika na yule mwenzako ni mtumwa. Yaani wewe hauna dosari, yule mwenzio yuko na dosari. Lakini lau tutaketi chini kueleweshana na kufahamishana, mambo yataenda kwa barabara nzuri. Sasa kwanza ujiziwie usimuudhi mwenzio kwa kumdhania vibaya, mdhanie vizuri. Jambo la pili, jiziwie usimuudhi mwenzio kwa maneno utakaomwambia. Maneno yako yawe ni mazuri unamwambia mwenzako. Usimwambie mwenzio maneno ambayo kwamba yatakukwaza, yatamkwaza, yatamkera, yatamtia dhiki. Pima maneno yako unamwambia mwenzako. Aliongea maneno ya hekima mtu aliyesema kwamba misingi ya tabia njema ni mambo mawili tu. Ukiwa na mambo haya mawili, basi wewe tayari umekita mzizi mzuri na msingi mzuri wa kuweza kuwa na tabia njema. Jambo la kwanza kasema ya kuwa ili uwe na tabia njema siku zote, kumbuka yale mazuri watu wanakufanyia wewe, wala usikumbuke yale mazuri wewe unawafanyia watu. Jambo la pili, ili uwe na tabia njema, kumbuka yale mabaya wewe wafanyia watu, wala usikumbuke mabaya wanaokufanyia wewe watu. Ukiweza kila wakati kukumbuka mazuri yao wanaokufanyia, utakimbilia wewe kutafuta njia ya kurudisha shukurani kwao. Na ukiweza kila wakati kukumbuka maovu yako unaowafanyia, utakimbilia kila wakati kujirekebisha pale unapoona uko na dosari. Lakini wengi wetu tumekosa hiyo, ikawa tuko na macho ya kuona mazuri yetu kwa watu, lakini tumekosa macho ya kuona mabaya yetu kwa watu na mazuri ya watu kwetu. Mmoja katika wafalme alikuwa na waziri wake miaka zaidi ya 10. Waziri yamsaidia, yamfanyia haja zake mfalme. Siku miongoni mwa siku akasema, mimi nataka nifanye jambo ambalo kwamba litafanya wananchi wangu, raia wangu waniogope, wanione mimi ni simba, wasinicheze. Sasa akamwaje? Akatafuta majibwa au umbwa 10 wakubwa vizuri, wameshiba, yani ni wakubwa, wako sawa sawa barabara, ikawa yuwawalea na kuwalisha. Siku miongoni mwa siku ameketi yuongelea jambo, akaeleza jambo lile waziri, kwa sababu yuko karibu na mfalme, akamwambia mfalme, mimi kwa ruhusa yako naona hili jambo lililoamrisha hivi na ukaelekeza hivi kwa rai yako nzuri, mi naona tukifanya kwa njia tofauti na hii njia hii nyingine itakuwa yenye natija nzuri kwako zaidi kushinda njia hii uliyochagua. Yani yomuelekeza kwa jambo ambalo kwamba bado faida itakuwa maradufu kwa nani? Kwa mfalme. Mfalme akaona sio lengine isipokuwa hapa ndipo sehemu ninaotakiwa nioneshe ubabe wangu. Akaambia, yani wewe unapata ujasiri wa kupinga wazo langu na rai yangu, watoa rai yako wewe, hukumu yake ni nini? Umenikwaza kwa hilo. Hukumu yake, mchukueni huyu mumpeleke kwa wale umbwa, nataka nione kwa macho yangu yualiwa na wale umbwa, ili iwe funzo kwa wote. Ikiwa huyu waziri wangu ninayempenda naweza muhukumia hivi, basi mwingine aliyokuwa chini yake naweza muhukumia hukumu nzito zaidi ya hii.
Waziri akajaribu kumbembeleza mfalme, mfalme, sikukusudia mabaya, sikuwa na lengo la kukufanya wewe ukwazike, wala sikuwa na lengo la kukufanya wewe nikudogeshe mbele ya watu. Lengo langu ilikuwa ni nia njema. Mfalme, jaribu kukumbuka mazuri yangu miaka 10 niliyokufanyia. La, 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 la. Mimi nataka uwe wewe na example kwa wale wengine. Alipokuwa mfalme haelewi, huyu waziri akamwambia, basi yote uliyoyaamrisha nimeyakubali, ila naomba yale mema yangu uyakumbuke, ili unikubalie tu ili ombi moja. Ombi gani? Naomba unipatie tu siku 10. Siku 10 tu nipangilie mipango yangu, niage watu wangu, siku 10 tu. Baada ya siku 10 nifanye vile unavyotaka. Mfalme akasema, kwa kuwa sijasahau maovu ya mabaya yako, mazuri yako kwangu, nitakukirimu kwa kukupatia hizo siku 10 pekee. Akapewa siku 10. Siku zikaenda hadi zikamalizika. Zilipokwisha akaja tena kumbembeleza mfalme, lakini mfalme akasema, la, nataka nione namna gani utaliwa na wale umbwa. Kachukuliwa waziri akaenda kutiwa katika chumba walioko umbwa. Wakati hawa umbwa wako na njaa, hawajalishwa, kwa sababu chakula chao amekusudiwa waziri ndo awe ndo chakula chao. Lakini subhana malikil quddus, wale umbwa badala waje wamle waziri, wale umbwa wamekuja wacheza na waziri, wacheza na yeye, waenda huku wakirudi huku, yani wanamchukulia kama ni mtu wao wa kawaida. Yule mfalme akashangaa, kuna nini? Kuna mazinga umbwa gani huyu kafanya? Au ameshaenda kwa wataalamu? Huko si mnaoita wataalamu? Kule kwetu tunaita wachai, lakini huku wataalamu. Subhana malikul quddus. Basi akabakia pale akidhania labda mambo yatabadilika, lakini mambo ndo yale aliyoona, hakuna kitu kilichobadilika. Badala aliwe, wanacheza na yeye. Akamwambia mleteni kwa ikulu. Akapelekwa, nataka uniambie umbwa umewafanyia nini mpaka hawakuli? Waziri akamwambia, maadamu umeniuliza na lazima nikujibu, naomba uniruhusu nikujibu, kisha uvumilie majibu nitakayokupa. Nasikitika mfalme, nilikuomba siku 10 ukanipa. Hizo siku 10 peke yake nilizitumia kuwa mimi ndo mwenye kuwahudumia hawa umbwa, na walisha na wagosha na wasimamia kwa kila kitu mimi. Kwa siku 10 umbwa wamekumbuka wema wangu wa siku 10, hawajanila. Lakini wewe umeshindwa kukumbuka mema yangu ya miaka 10 ukanitoa muhanga niliwe na umbwa. Waislamu, hivi wanyama watakuwa bora kuliko sisi binadamu? Mnyama asahau uzuri ulilomfanyia, lakini binadamu mfanyie sasa hivi jioni atakuona hauna maana. Bali ukimfanyia wewe wamfanyia kwa ihsan, lakini wewe wamfanyia na huko asema jibwege ili wacha ni ile mali yake tu, si ni bwege huyu. Subhanallah. Kwa hiyo lazima sisi tuwe wema kwa kukumbuka yale mazuri watu wanatufanyia na kukumbuka yale mabaya sisi tuwafanyia watu, tutakuwa ni wema. Tujiziwie, tusiwe ni wenye kuwakwaza watu kwa maneno. Waislamu, eleweni ya kuwa hakuna sehemu ambayo kwamba utasalimika na wenye kukusema. Sehemu pekee ambayo kwamba utasemwa na yoyote ni sehemu inaitwa makaburini. Waliokutangulia hawatakusema, watakaokuja baada yako hawatakusema, lakini maadamu uko duniani utasemwa. Mmoja katika watu aulizwa, mbona mbingu iko safi lakini ardhi ni chafu? Akasema kwa sababu binadamu haishi mbinguni. Ingekuwa binadamu haishi mbinguni pia mbingu zingeonekana chafu. Sasa ni lazima sisi tuishi katika dunia hii, tusiishi kama swara. La takun kalghazal, usiwe kama swara. Ukiwa kama swara, tambua utashikwa na simba na uchanwe chanwe na uliwe. Hivi naulizeni swali, kati ya swara na simba nani yuko na mbio? Wazee, swara na simba ni nani ana mbio nyingi?
Ni swara, sio simba. Lakini swali la utata, kwa nini yuko na mbio lakini akifukuzwa na simba yashikwa? Ni kwa kuwa siku zote swara akikimbia haangalii mbele, yuangalia nyuma, anayemfukuza ni nani? Sasa kila akiangalia nyuma zile mbio zazidi kupungua, na simba naye haangalii nyuma, yeye yumwangalia yule anayemfukuza tu. Ndio inaenda mpaka mwisho swara anashikwa na simba analiwa. Sasa usiishi katika dunia hii kama swara, utaliwa na watu wengi mafisi watakakula, kwa sababu kila linalosemwa nyuma yako wewe watakuangalia, amesemaje, amesemaje, amesema. Maadamu lasemwa nyuma, usirudi nyuma kulitizama. Ukirudi nyuma mambo yako pia yatarudi nyuma. Mwanamume ni yule atakayekuongelesha mbele ya uso wako, na anayekuongelesha nyuma ya mgongo wako usimzingatie, kwa sababu huyo si mwanamume tena. Nenda mbele, tafuta wanaume wenzako. Anasema mwenye kusema, wama ahadun min alsuni nnasi saliman walau annahu huwa an-nabiyyu al-mutahharu fa in kana miqdaman yaquluna ahwaju wa in kana mihjaman yaquluna mihdharu wa in kana sikitan yaquluna abkamu wa in kana mintiqan yaquluna mihdharu wa in kana sawaman wa bil-layli qa'ima yaquluna zawarun yurai wa yamkuru fala taktarith bin-nasi fil madhi wathana wala takhsha ghayra Allahi wallahu akbar. Dunia hii Sheikh, nyamaza sana, usiongee, utaambua bubu hawezi ongea. Ongea sana, utaambua chiriku wapenda kuongea. Kuwa shujaa wajiweka mbele kwa mambo, utaambua kiherehere. Keti nyuma ujiweke, utaki kuingilia mambo, utaambua muoga. Yani lolote utakalofanya wewe utaambiwa tu. Ikiwa aliyeumba watu hajasalimika na maneno ya watu, je, wewe ambao kwamba ni sawasawa na watu watarajia vipi usalimike na maneno ya watu? Aliyeumba watu hajasalimika na maneno ya watu, wewe sawasawa na watu watarajia vipi usalimike na maneno ya watu? Wallahi law sahaba an-nasu Jibrila lam yaslam al-mar'u min qala wa min qila laqad qila fi llahi aqwalan musannafatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila laqad qila anna lahu ibnan wa sahibatan tutla idha ruttila alqur'anu tartila fahadha qawluhum fi llahi khaliqihim fakayfa law qila fina ba'du ma qila. Subiana na Jibril, subiana na Sheikh Nuruddin Kishki. Jibril subiana naye, bado sitasimangwa na maneno. Ikiwa Allah ameambiwa na akaambiwa yadullahi maghlula, Allah bakhili, mkono wake ameufunga. Inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya, Allah fakiri, sisi ndo matajiri. Ameambiwa kwamba yuko na mtoto, yuko na mke. Hii aya yote tusoma katika Qur'an amezushiwa nani? Allah. Ikiwa Allah hajasalimika, tutarajia sisi tusalimike? Kuwa wewe ndo mwanzo wa kufanya watu wasalimike na maneno yako. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Kwa hiyo kwanza kaful adha, jizuie usimuudhi mtu kwa moyo wako kumdhania vibaya, kwa maneno yako. Angalia, usimdhanie mwenzako vibaya. Ukisikia jambo tekeleza vile Mungu alivyokuamrisha katika Qur'an. Allah semaje? Laula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu khaira. Pindi unaposikia wewe unamdhania mwenzako khairi, baada ya kumdhania khairi usitamke mabaya. Laula id sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha.
Umesikia wewe ushamdhania vizuri, usio sasa waongea mambo mabaya, kuchangia, kusema hivi na hivi. La. Tatu, watu wasalimike kwa matendo yako. Usio na matendo mabaya. Kitu kikubwa kinachopelekea watu wingi wawe na matendo maovu kwa wenzao ni kitu kinachoitwa uhasidi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal hasada haliqa ma aqulu haliqata ash-sha'ri wa innama huwa haliqatu ad-din. Uhasidi wanyoa, sisemi wanyoa nywele, isipokuwa unanyoa dini. Ukiwa hasidi madhambi yote hautasalimika nao. Utakuwa dhalimu, utakuwa muuaji, utakuwa mfitinishaji, utakuwa msengenyaji. Yani we kila nyanja utaingia kwa sababu we ni hasidi. Sasa ni lazima wewe uwe na tabia nzuri, na ili uwe na tabia nzuri jiepushe na huu uhasidi. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa, man ahabbu nnasi ya Rasulallah, ni nani ambaye kwamba anapendwa zaidi na Allah tabaraka wa taala? Unajua Mtume alijibu nini? Asema ahabbu nnasi ila Allah, anayependwa zaidi na Allah, saduqul lisani mahmulul qalbi, ni mtu mwenye mambo haya mawili, ulimi wake ni wa ukweli. Maswahaba akasema hii twajua saduqul lisan, twajua maana yake, lakini mahmulul qalbi maana yake ni nini? Akasema huwa alqalbu annaqiyu attaqiyu la ghilla fihi wala hasad, ni moyo msafi umchaji Mungu usiokuwa na chuki na uasidi ndani yake. Kweli asiyokuwa na uasidi anapendwa na Allah. Ndo maana yule sahaba Mtume kamtaja wa peponi mara tatu, ataingieni mtu wa peponi saa hii. Watu wameketi wamekodoa macho na wanatizama ni nani? Ni Umar bin Khattab, ni Abu Bakar, ni Uthman. Mara yuingia sahaba wa kawaida mbeba viatu, huyu wa peponi. Siku ya pili ataingieni mtu wa peponi, yuingia yule yule wa jana. Siku ya tatu anaingia mtu wa peponi, yuingia yule wa jana na juzi, huyo huyo. Asema Abdullah ibn Umar ama Abdullah ibn Abbas, nikasema lazima nijue huyu ana kitu gani yuwafanya sisi hatufanyi, ana kitu gani geni kubwa analolifanya mpaka kabashiriwa pepo mara tatu mtu huyu huyo mmoja. Akasema wacha ni pretend, nijifanye kwamba mimi ni mgeni. Sasa ameenda nyumbani, mimi ni mgeni, naomba niketi hapa. Sasa mtu wa watu akampokea, yeye ataka sasa afanye uchunguzi. Angalieni watu wafanya uchunguzi kujua ni mazuri gani wenzao wanayafanya ili wafanye. Lakini uchunguzi wa leo ni kinyume ya haya. Mtu atakuchunguza ili ajue ni namna gani atakudororesha katika maisha, na kama unafanya mazuri ni namna gani atakufanya wewe uwe kama yeye, hamuna tofauti katika maovu. Bas akaketi siku ya kwanza, yutarajia huyu mtu labda mchana yuwafunga, usiku yuwasali, billaili qaiman wa binnahari saiman, lakini hayaoni hayo. Kama swala ni zile zile za faradhi yuwasali, usiku labda haamki mpaka alfajiri, mchana hamuoni akifunga. Siku ya kwanza akasema labda mimi sijaona vizuri, siku ya pili hali ile ile, siku ya tatu hali ile ile. Alipokuwa yuaga akamwambia, sasa wacha nikuambie ukweli, kwa sababu lile nilikuwa nalitafuta sijalipata. Sasa bora nikuambie ukweli, uende ukanisaidia nipate ninachokitafuta. Ukweli nini? Mimi sikuwa mgeni, mimi nilikuja hapa kwa malengo. Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema wewe mtu wa peponi. Nilikuwa nataka kujua lipi walifanya mpaka uwe mtu wa peponi. Nimejaribu kuchunguza, lakini mpaka sasa sijapata jibu. Akamwambia, ndugu yangu, ulivyoniona ndivyo nilivyo, hakuna jipya. Lakini sasa itakuwaje umekuwa mtu wa peponi? Akasema isipokuwa jambo moja tu, mimi silali nikiwa niko na chuki na uwasili na ndugu yangu Muislamu. Na hakikisha kulala kwangu, yoyote aliyenikosea mimi nimemsamehe, Nimemwondoshea chuki na uasidi na ghili, nimesafisha moyo wangu kwa ndugu zangu waumini. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Subhana malikil quddus. Hilo ndo likamfanya yeye ipate pepo. Lakini leo tutapata vipi sisi pepo wakati sisi tuko na uasidi? Dhambi la kwanza ameasiwa Allah mbinguni ni uasidi, na dhambi la kwanza kaasiwa Allah ardhini ni uasidi. Kwa sababu siku zote asidi yojiona yeye bora kuliko yule aliyeneemeshwa, si ndio? Kwa nini yule kapewa sikupewa mimi? Kwa nini yule sio mimi? Yoyote unamsikia kwa nini yule sio mimi, mimi ndo bora, jua huyo amefuata tabia zile zile za Iblis. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi ndo mbora kumshinda yeye. Kwa sababu pale maulama wasema yoyote aliyokuwa hasidi yuko kwa madhambi matatu mazito makubwa. Yakunu sakhitan ala man la dhanba la. Kwanza anamchukia mtu ambao kwamba hana dhambi, maskini ya Mungu. Mtu alioneemeshwa na Mungu wao amchukia ampewa neema. Kwani yeye ndo alimuhonga Mungu akamwambia nipe mimi usimpatie yule? Kuna mtu yuaongea na Mungu akimuhonga, nipe mimi usimpe yule. Sasa mbona wamchukia mtu ambao kwamba kapewa na Allah bila yeye kutaka? Leo tutaisoma Qur'ani atakuwa maasidi. Allah ashasema wa atakum min kulli ma sa'altumu, atawapatieni kila mnachomuomba. Sasa ikiwa yule mwenzako kapewa, jiulize nani kampatia, na wewe utafute kwa yule aliyempatia mwenzio ili akupatie na wewe. Hivi maasidi wanadhania ya kuwa Allah akimpatia kila mmoja atafilisika? Hivi maasidi wanadhania kuwa Allah yafanya budget kwa neema zake, yafanya budget, nampatia huyu simpe huyu, yafanya budget. La, lakini Allah anasema lau atatupatia sote, lau sote tutapewa, kila mmoja anaotaka neema yapewa, basi sote tungekuwa waovu. Someni aya, Allah anasemaje? Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na lau Allah ataitandaza na kuieneza na kuifungua riziki kwa waja wake wote, basi watavuka mipaka, wafanye ufisadi katika ardhi. Lakini Allah anaiteremsha biqadarin ma yasha, kwa kiasi anachokijua yeye, kiasi hichi ni sahihi, na mtu huyu kupewa hili ni sahihi, mtu huyu sio sahihi. Wallahi, lau ingekuwa mahasidi kile wanachokitamani wanapewa, bila shaka wangejuta baada ya kukusudia kufurahika. Watu wa Karun, watu walipomwona Karuna na mijimali mengi walisemaje? Ya laita lana mithla ma utiya Karun, laiti yetu sisi pia tungepewa mali kama hizi za Karun, tungekuwa tufurahika. Lakini walishukuru Mungu walichokitamani Allah hakuwapa. Walishukuru Mungu walichokitamani Allah hakuwapa. Baada ya kumwona Karun kadidimizwa katika ardhi, walisema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau Allah angetuneemesha na sisi akatupatia tulichokitamani, pia sisi tungedidimishwa katika ardhi. Usitake kila unachokitamani Mungu akupe, utajuta. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Ridhika na kile Mungu alichokupatia. Kwa hiyo dhambi la kwanza kubwa, asidi anamchukia mtu asiyokuwa na kosa. Yule amepatiwa ni riski Allah ashampangia akampa, na muda wake wa kupaa umefika, na wewe ikifika muda wako utapata. Mara nyingi waulizeni waliofanikiwa na kuwa na maendeleo na maisha, Kwanza waliteseka kiasi cha muda kiasi gani mpaka leo wamefanikiwa. Shida yetu ni kuwa sisi tunataka tufanikiwe haraka, hatutaki tuteseke. Mumuona mwenzako yule mashallah ameneemeka, na wewe pia unataka kuneemeka saa hiyo hiyo. Kweli hauwezi kuwa na maendeleo kwa namna hiyo. Kila mmoja kishaganywa riziki yake. Muhammad ibn Sirin asema, nikimuona mtu muovu yuko katika neema na amenizidi mimi kwa neema, najiuliza swali, huyu ikiwa ni muovu, ni kafiri, akifa ataenda wapi? Ataenda motoni. Akifa kwa leo ataenda wapi? Ataenda motoni. Hapo nasema ya nini ni muhusudu mtu ambao kwamba mwisho wake ni motoni? Na nikimuona muumini yuko katika neema, akifa kwa hali hiyo ataenda peponi, najiuliza swali, ya nini ni muhusudu mtu ambao kwamba baadaye yuenda peponi? Ukiishi kwa namna hiyo hautaishi asili. Kila mmoja apatiwa riziki na Mola wake. Anasema Allah, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, sisi tusha qasamna fi'lu madhi, sisi haitoganyiwa, tushaganyiwa, kila mmoja riziki yake na maisha yake ashaganyiwa na Allah tayari. Abdullah ibn Mas'ud asema, la yadriku bati'un bihadhi wala harisun ma lam yuqdaru lah. Mtu anayefanya mambo yake taratibu hatapata kichache kwa sababu yafanya taratibu, la, atapata kile kile kiasi alichopangiwa na Mungu. Na mtu anayefanya mambo yake kwa bidii nyingi na pupa nyingi hatopata kingi, bali atapata kile alichokadiriwa na Mungu. Ndio Ibn al-Qayyim akaongea maneno mazuri, akasema, wallahi wallahi aymanun mukarraratun thalathatun min yaminin ba'da thaniha law anna fi sakhratin samman mulamlamatin fi al-bahri rasiyatin mulsi nawahiha rizqan li'abdin barahu Allahu lam falaqat hatta tuadda ilayhi kullu ma fiha. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal-faqru khayrun min ghinan yutghiha faghina an-nufusi hiya al-'afafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. Anaapa Mungu na kuapa kiapo kutoka cha pili kwenda cha tatu, na kariri viapo hivi, lau katika jangwa, baharini, jabali, chini, ndani imefichika riziki ya mja, basi lile jabali litapasuka, riziki itoke, mja huyu apate. Awe yajua kuogelea, awe ni mtu wa bara hajui kuogelea, hata mtoni, hata kwa pool, swimming pool, hivyo hivyo atapata riziki yake. Riziki yenu inawakujia nyinyi kama vile kifo chenu kinavyowakujia nyinyi. Mambo mawili tu watu wamekosa kuyajua. Jambo la kwanza, tumekosa kujua riziki yetu tumepangiwa kiasi gani. Jambo la pili, tumekosa kujua riziki yetu iko sehemu gani. Hayo mawili tu ndo hatujui. Lakini tunajua kwamba maadamu tupumua riziki yetu iko. Ndio ukaona masala ya riziki, ndio nawaambia ni Qur'an tamu. Masala ya riziki, Allah asema walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha. Lakini masala ya kumwendea Allah amesema fafirru ila Allah. Kwa nini riziki amesema famshu na kumwendea yeye asema fafirru? Hili ni swali la kujiuliza. Siku zote mtu akiwa yuatafuta kitu, yuakimbia ama yotembea? Ikiwa wewe utafuta kitu ambacho kwamba ukijui kiko wapi, ukitafuta utakimbia mbio ama utatembea? Utatembea. Ndio ukaona riziki iko ndio, lakini hatujui iko wapi, ndio tutatembea tukiitafuta. Sasa tutatembea tuitafuta riziki, kwa sababu mtafutaji hakimbii, yuatembea. Lakini kwa sababu Allah twajua tutampata wapi, twakimbia. Fafirru ila Allah. Sasa kimbieni kwa Allah, tutampata kwa yale mazuri aliyotuamrisha tuyatekeleze, tuyakimbilie hayo mazuri. Sasa Sheikh, usio hasidi. Wengi katika watu wamekosa kujiendeleza kimaisha Kwa sababu wasema kuna asidi, kuna maasidi. Shekhe, hakuna dunia ambayo kwamba utakosa maasidi. Sehemu yote utapatikana maasidi. Na siku zote sifa ya asidi, unajua na sifa gani asidi? Siku zote asidi anamhusudu mtu anaifanana na yeye. Khatibu hawezi husudiwa na konda. Huwezi pata. Khatibu atahusudiwa na khatibu, na mkulima atahusudiwa na mkulima mwenziwe. Siku zote asidi yako ni mtu mfano wako eti. Na hilo ndio dhambi kuu ambalo kwamba Allah kaasiwa nalo mbinguni, na ni dhambi kuu ambayo kwamba Allah kaasiwa nalo ardhini. Ndio kaona hata wale watu walioingia motoni, kwa sababu jini mbinguni ndio kamwasi Allah kwa uasidi, na mtoto wa Adamu mmoja kamwasi Allah ardhini kupitia nini? Uasidi. Watu wakiingia motoni unajua watasemaje? Rabbana arina alladhaini adallana min aljinni wal insi, e Mola wetu tuoneshe wawili waliotupoteza katika majini na binadamu. Maulama kutafsiria haya wasema wawili ni kina nani? Ni Iblis mbinguni kampoteza binadamu baada ya kumuhusudu binadamu. Ndio wakaona akasema, araaitaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyama la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Umeona huyu mkirimu zaidi yangu, ukinichelewesha mimi mpaka siku ya kiyama nitaangamiza kizazi chake isipokuwa wachache. Ardhini ni mtoto wa Adam katika minal insi. Dhambi la kwanza kalifanya kupitia uasidi. Yaani uasidi ulivyokuwa mbaya wampelekea ndugu kumuua mdogo wake au kakake. Angalia ndugu zake Yusuf. Ukiangalia uhalisia ndugu zake Yusuf wote wote wamekubaliana uawe nani? Yusuf. Lakini walipotofautiana ni njia ipi itakayotumika kuuawa Yusuf, hapo ndio walipotofautiana peke yake. Wa kwanza akasema uktulu Yusuf, wa pili akasema awitrahuhu fi ardhin au itrahuhu ardan yakhlu lakum bihi wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Watatu wasema alquhu fi ghayabatin jubbi. Kwa hiyo hawa wote wametofautiana tu ni namna gani atauawa, lakini wamekubaliana Yusuf auawe. Allahu musta'an wa alayhi tuklan. Ila napenda kuwapa nasaha, siku zote ukipata wenye kukuhusudu shukuru, na ukikosa wenye kuhusudu ujue umefeli katika maisha. Ukipata wenye kukuhusudu shukuru, na ukikosa wenye kuhusudu ujue ushafeli katika maisha, kwa sababu hausudiwi isipokuwa mwenye neema, na aliyokosa hasidi hana neema. Ndio mshairi akasema, ma abani illa alhasudu wa tilka min khairi almaayibi wa idha faqadtu alhasidina faqadtu fi dunya almatayib. Asema hajanitia dosari mimi isipokuwa hasidi yangu, na huku kupatikana maasidi ni mambo ya aibu, lakini yaliyokuwa na uzuri ndani yake. Na nikikosa mahasidi basi kweli nimekosa mazuri katika dunia. Kwa sababu mahasidi, shekha, hauna chochote kizuri katika dunia wewe. Sasa ili uwe na tabia njema usiwe hasidi. Naona muda umesonga, lakini namaliza na haya. Abdullah ibn al-Mubarak amesema kuwa na tabia njema ni kujizuia usimuudhi mtu, kuwa na uso wa tabasamu. Tatu amesema badlu nada, kuwa mkarimu mwenye kutoa. Wallahi matatizo ya watu shekhe, leo imebadilika, dini ni kufurana. Dini ni kufanyaje? Wewe ukutana na Muislamu mwenzako umefura shekhe, utadhania unkula hamira, alafu waona kwamba wapata thawabu kwa kufura kwako.
Mwenzako kukusalimia hujibu salamu, umbakie umefurahi. Hivi hizi hadithi za Mtume ndugu zangu twazisoma kuzisoma ama twazisoma kuzielewa? Mtume sallallahu alaihi wasallam si alisema kwamba uzuri wa Uislamu ni kumpatia salamu unayemjua na usiyemjua? Si ni hadithi hiyo? Unampatia salamu unayemjua na usiyemjua. Sasa ikiwa utampatia salamu usiyemjua, bimaana salamu hii waweza itoa kwa mtu mwema na mtu mwovu. Kwa sababu ingekuwa mtu mwovu hafai kupewa salamu, basi tungeambiwa kwanza hakikisheni unampa salamu kwanza umeshamjua. Kwa sababu ukitoa salamu kwa unayemjua na usiyemjua, huyu usiyemjua labda huenda kawa muovu, ampa salamu. Mpatie salamu kwanza unayemjua. Lakini leo dini mbadilika, aliyeshika dini sana na yuko na msimamo wa dini, yeye bagua wenyewe. Hata inafikia wakati mtu yuwasalimia mahali, asalamu alaikum, ukijibu alaikum salam, asema sikukusalimia wewe, mimi ilikuwa nimemsalimia huyu. La hawla wala quwwata illa billah. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam anayetufundisha tabia njema. Hadithi hii Mayahudi walimkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikize kwa makini hadithi, ni mzuri sana. Wamekuja Mayahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume, assamu alaika, assamu alaika. Mtume naye kasikia, lakini kwa sababu yeye ndo mwenye tabia njema zote, hakujibu kwa kuambia wa alaikumussamu, kwa sababu asamu ni kifo kiwe juu yako, maana yake hivyo. Sasa ilikuwa ajibu aambie na nyinyi kifo iwe juu yenu nyinyi wenyewe, lakini amewambia tu na nyinyi juu yenu, na nyinyi juu yenu. Aisha radhiallahu anha alikasirika sana. Nyinyi mnamuombea maangamivu Mtume, Mtume kwanza sallallahu alaihi wasallam, pili bwanangu. Akaambia wa alaikumussamu wa ghadiba Allahu alaikum wa la'anakumullah, maangamivu kifo kiwe juu yenu nyinyi Mayahudi, na Allah kawakasirikieni nyinyi Mayahudi, na Allah kawalaani nyinyi Mayahudi. Angalieni Mtume aliyosifiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, anamwambia Aisha, ya Aisha, alayki birrifqi wallin wa iyaki walfuhshi walunfi. Ewe Aisha, kuwa na utaratibu na maneno laini na usiwe na maneno makali machafu. Yuamrisha utaratibu na ulaini wa maneno kwa watu wanaomuombezea yeye kifo na maangamivu. Aisha kutosheka hapo, alimwambia ya Rasulullah, awama sami'ta ma qaluhu lak, hivi wewe ukusikia walichokisema kukwambia wewe? Na Mtume naye akamjibu akamuuliza Aisha, awama sami'ti ma qultuhu lahum, na wewe je Aisha hujasikia mimi nimewajibuje hawa? Kisha mbele Mtume akasema, na Mola wangu yuwajibu maneno yangu niliyowaambia hawa, na kamwe Mola wangu hajibu maneno yao walioniambia mimi, hayajibu. Huyu ndo mtume wetu twadai tunamfuata, ni lazima tumuige inavyotakiwa kuigwa. Nimejaribu kugusa tu nje nje, ilikuwa nije niongee kuhusu masala ya tabia njema katika mlango wa muamala, lakini biidhnillah Allah akitupatia uhai na uzima, tutakuja siku za usoni, tukija tena tutakuja tuongee huu mlango wa muamala unaingia vipi kwa tabia njema, ili kila mmoja akitoka msikitini ajue yeye yuko katika mlango upi, maanake ni sehemu nne, kila mmoja ajijue. Lakini kwa sababu ya wakati nitakomea hapo, na jana tulikuwa tunaongelea umuhimu wa wakati, kwa hiyo ni lazima leo tuchunge wakati. Tutakomea hapo. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana Innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.